Nikwambie sisi timu yetu ya Vital'O, unaona kisi tumesimama hapa wote, sisi hawa ni Warundi. Msahau kwao mtumwa. Tena mko najua Vital'O ni timu kubwa sana, sio timu ya kitoto. Na Yanga sio timu kubwa, ni timu ya kawaida tu. Timu tunakubali hapa ni Simba, ndio timu kubwa. Ndio.
Ni namna gani ambavyo mmefanya uchunguzi wenu mkaikubali timu ya Simba kuliko timu ya Yanga, ikiwa timu zote Yanga na Simba walifanikiwa kufika hatua ya robo fainali kwenye mashindano ya CAF msimu uliopita?
Simba tunaikubali kwa sababu katika zile timu kubwa Simba imo, ila Yanga haijafikia kwa zile timu 10 kubwa si duniani. Ndio maana mimi naikubali Simba mbele ya Yanga. Simba naipenda sana, afu ni timu ya zile 10 za mwanzo, Simba imo, Yanga haijafikia. Yanga cha inawasaidia kwa sababu tu wanapata kipaji cha watu kuwasaidia, lakini Yanga kwa kutoka nje ya nchi hamna kitu, wanamalizia hapa hapa kwa Tanzania.
Yes. Kuelekea mechi ya leo, mnadhani ubora wenu wa Vital'O upo wapi na udhaifu wa Yanga upo wapi nyie kuchukua ushindi siku ya leo?
Kwa leo nataka nikuoneshe kama Vital'O ni timu kubwa. Yanga sio timu kubwa. Nimeshakwambia. Sisi hapa tumekuja kutafuta 3 point. Unajua 3 point? Au nani? Free point 3. Ndio nimekuja kutafuta. Alafu nakupa habari. Baada ya premier mi-temps, mwanzo wa mechi nina goli limoja, kipindi cha kwanza nina goli 1-0. Nikirudi tena nina goli 2-1. Alafu namaliza mechi. Vital'O tupa ndani. Tupa ndani.
Mnakumbuka kwamba nyie mchezo huu mpo nyumbani lakini mpo ugenini. Mnadhani mna jeuri ya kuisumbua Yanga bado akiwa nyumbani?
Tuna ujeuri tunayo kwa sababu tunajiamini. Alafu sisi Vital'O ndio watu wa kwanza kuchukua kikombe cha Afrika. Yanga haijachukuaga kikombe cha Afrika. Timu za Afrika ya kwanza ilichukua kikombe namba 1, namba 2 ni Vital'O. Napo nakwambia Vital'O ndio timu kubwa katika Afrika. Ni kwa sababu tu hatujapata ule uwezo wa watu kutuweka juu, kutusapoti kama jinsi Yanga na Simba wanapata watu wa kuwasapoti. Lakini sisi tungepata watu wa kutusapoti, Vital'O ni timu kubwa sana. Alafu tuna watoto wazuri mnachukua kwetu, wakina Saido, Erasto Nyoni, si wote mnachukua kwetu.
Mnadhani changamoto ya nyinyi kuto kusapotiwa ipo wapi, ikiwa ni nyie mashabiki wenyewe mnabidi muisapoti timu zenu?
Kwanza management kwetu nyumbani hawapendi mpira kama kisi wanavyopenda Tanzania. Na tu mpira wa nyumbani tuna wachezaji wengi. Utizama East Africa, kila nchi ambayo iko East Africa wachezaji wetu wana majina makubwa sana katika hizo nchi. Ukitizama Rwanda, washori wakubwa wa pili wa kwanza Warundi, ukija huku kuna Saido ameibeba ligi, ukienda Uganda, ukienda Kenya, wakitoka nyumbani ndio wanaonesha ule uwezo wetu, lakini tukiwa pale nyumbani uwezo wetu ni mdogo, sababu bado mpira wetu uko chini, na uko chini eti kwa talent tunayo, lakini tatizo ni ya kifedha tu. Yeah.
Nadhani ni nini kinapaswa kufanyika kwenye ligi yenu ili kuikuza labda ligi yenu kuwa kubwa na kuwa competitive kwenye ligi nyingine kama za Tanzania?
Cha kwanza ni serikali yetu kupenda mpira wetu, iupende, itizame mfano huku, itizame mfano wa dabi, gisi watu viongozi wote wanakujaga uwanjani wanaona, lakini kule kwetu wapi? Unakuta mpira unapenda wachezaji na washabiki tu. So ndio maana ukiona Jore anapata bahati ya kutoka anaenda nje ya nchi, ule uwezo wake anaonekana, unaonekana pale. Mpaka unashangaa mtu katoka Burundi kweli. Alafu kitu kingine, sisi watoto wetu ni Warundi wote. Sio Yanga, wa Tanzania ni wawili tu kama umoja. Na ndio maana inakuwa juu. Lakini ingekuwa kwa mpira tunaojua majirani zetu wa Tanzania, hawana mpira. Na ndio maana wachezaji wao ni wa nje wote, wakina Aziz Ki, vitu kama hivyo. Yeah. Lakini sisi tunachezesha watoto wetu wa nyumbani. Na ndio maana timu yetu ya taifa mnaisikia kila siku ikifanya vizuri. Unaona? Yeah.
Kwa hiyo baada ya mchezo tutegemee goli ngapi labda kutoka kwenu?
Tutawafunga. Mimi kwa mtazamo wangu nakuja kuchukua pointi 3. Goli namwachia Mungu. Lakini mimi pointi 3 insha Allah tutawafunga na mtaona vipaji vyetu na kesho kutwa mtatununulia wazuri.
Basi tukutane baada ya mchezo.
Yeah?
Tukutane baada ya mechi.
Inshallah, inshallah, inshallah. Big up.